Mimi ni Gabriel Zakaria na msomaji mwenzangu hapa ni Namna moja kwa moja tuanze taarifa hii ya habari usiku huu kutoka kuangazia katika sekta ya afya ambapo uhaba wa watumishi, dawa pamoja na ukosefu wa maji vimetajwa kuwa miongoni mwa changamoto zinazoikabili kituo cha afya cha kata ya Kitere katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara kiasi cha kushindwa kuanza kutoa huduma za upasuaji tokea kumalizika kwa jengo la upasuaji mwaka 2014.
Shinuna Saidi. Wakizungumza na mwandishi wetu kituoni hapo, baadhi ya wananchi wa kata ya Kitere wamesema bado hawajajua kwa nini kituo hicho cha afya hakina maji wakati tayari kuna kisima kilichojengwa katika eneo hilo, na wengine wakihoji adha ya usafiri wanayoipata wakati wa kwenda kujifungua mjini Mtwara kutokana na miundombinu mibovu ya barabara. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego ameendelea na ziara yake ya kukagua shughuli mbalimbali za maendeleo, ambapo alipofika katika kituo cha afya cha Kitere alisikitishwa kuona jengo la upasuaji limekamilika toka mwaka 2014, lakini hadi leo huduma za upasuaji bado hazijaanza na hakuna maji.
Jengo zuri kama hili tena tumeandika kabisa, tumefungua kweli, anatoka mama hapa anapandishwa gari mpaka Ligula, ni sawa sawa. Tunalalamika kule Ligula kumejaa kwa sababu ya mambo kama haya. Hebu tuangalie kituo kama hiki kina facilities ambazo hata Ligula hakuna, lakini leo nyinyi wenyewe mmeridhika, tumekaa tufanye kazi.
Hali hiyo imelalamikiwa na wakazi wa kata hiyo.
Maji hakika kama ingekuwa wakati wake kukupa mna unakunywa, hakika wewe utashindwa jinsi ya kufanya. Leo hivi anaweza kuzaliwa mwanamke, anaweza kuzaa hapa akapata mashaka, uende wakachote mambi mle, yani apate huduma ya maji. Maji sisi tuna shida ya maji
ya hapa ya kiafya. Kwanza maji ni hatari kabisa mno. Maji hata kama ukija hapa kwenye kujifungua, hapo unapojifungua nenda huko katika maji unakaa mpaka masaa mangapi mwisho ya kunywa, yani kwa ni shida sana. Pale ulipopita ni maji kijani tupu.
Ujauzito ule pale tayari umeshafika, inatakiwa aende mjini. Kwa hiyo hapa fyeta bado haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kero unayoipata kwanza, usafiri unakuwa ni mgumu hapa Kitere, usafiri ulikuwepo ila tayari umeshatolewa huko mjini. Kwa hiyo hapa tunapata changamoto sana kuhusu usafiri kwenda mjini. Na fyeta hii hapa bado haijaanza kufanya kazi mpaka leo, ingawa ipo.
Mganga mkuu wa kituo hicho Dr. Dickson Hokololo amemweleza changamoto hizo mkuu wa mkoa, ambapo mkuu huyo wa mkoa amemwagiza mganga mkuu wa wilaya kuhakikisha upasuaji unaanza kituoni hapo haraka iwezekanavyo.
Sasa tukashirikiane wote tuhakikishe madaktari wanakuja, lakini kuacha namna hii jamani, tuna abuse hizi facilities. Hatuwezi kusamehewa kwa hili. Sawa. Ndio. Kweli kabisa. Sidhani kama ningekuwa mnaanza kuingiza, unajua kabisa kitendo kitu kizuri kama hiki. Alafu mmelala tu asubuhi ile morning call, mnakaa mnaongea, mmemaliza, hamleti madaktari. Kwa nini msiame mimi kwanza mkahamia huko? Hiyo haikubaliki. Yoyote nitakayemwauliza maswali hiyo nitamwambia hii haikubaliki.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.